Maonyesho ya gazeti la The Standard yanaendelea kunoga katika pembe tofauti za Kenya. Maonyesho hayo yalianza siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi huu wa Mei katika jiji la Nairobi na kuelekea maeneo ya Meru, Isiolo na Nanyuki. Na leo hii Alhamisi wamefika maeneo ya Naro Moru, Chaka, Nyeri mjini, Karatina na kabla ya kuendelea kuelekea Thika. Inatarajiwa kuwa maonyesho hayo yatafanyika kwa jumla ya siku 13 katika maeneo ya magharibi ya Kenya, Nyanza, Rift Valley, mashariki ya Kenya na kwingineko. Mkuu wa kitengo cha mauzo cha Standard Group Doreen Mbaya amesema kwamba chapisho la The Standard lina mengi mazuri ya kumfaidi msomaji.
Wa Njĩrĩ na ndĩhenanagia, yaragia ma,
Hapo kesho watakuwa Mai Mahiu, Narok, Sotik, Rongo, Migori na Homa Bay.
na ndĩhũraga mũciaca ũrĩkũ, yaragia kura ũrĩa ciagĩrĩire na yaragia na atongoria ega, na nĩ citĩni njega na nĩ ngathĩti njega baba mũtiuge amen.
Wache hapo hapo sasa, ndio hiyo.
Ngoja apewe inside, apewe.
Githai.
So today we are here in Nyeri Town. We're talking to traders, and the purpose of us being here at Standard Group is that we're introducing the Hustle, yeah? And this is our latest edition. It's pretty exciting. It's targeted at entrepreneurs, people who are basically trying to make a living out of being involved in one type of business or another. So we're introducing this in order to help them do plans, increase profits in the business, know how to borrow money, at a good rate, and just give them business advice. Because we realize that business is a jungle and people need guidance. Yeah, so they're able to get it free every Wednesday when they buy the Standard. Well, we started over the weekend. We've covered Eastlands in Nairobi. We've been to Chaka, we've been to Nanyuki, we've been to Meru, we've been to Mwea. After here, we'll go down to Karatina. And the aim is actually to go countrywide, talking to our audiences and showing them our new products. Well, the response is very exciting. I mean, Kenyans are really feeling the change in the new Standard because we're younger, we're more inclusive, we're talking about relevant topics to them, what they care about, and people want to know how to improve their lives better. And that's what they want to do, then the Standard is definitely the right product for them to be reading.
Biashara iwe kando, mambo ingine una separate kutoka na biashara, profit yenye unapata ndio utaweka jukumu.